Kwa staili hii tutashindwa kuvaa nguo za CCM, tutazomewa mtaani. Tunamtaka Kembaki. Nani huyo wa kwao wamteue huko juu. Kama walikuwa na shida ya uteuzi, wana nafasi 10, wamteue huko. Tunamtaka Kembaki. Kila siku tunavaa nguo za CCM hapa.
Kosa la Kembaki ni kununua viwanja. Kosa la Kembaki ni kujenga shule. Kosa la Kembaki ni kununua viwanja. Kosa la Kembaki ni kuleta vitanda hospitali.
Hatumtaki huyo Esther, hatumtaki.
Ninaitaka pikipiki yangu mimi, katibu wa umoja wa UWT wa kata ya Sabasaba. Kosa langu kumuunga mbunge aliyekuwa madarakani. Nimenyang'anywa pikipiki ya UWT niliyopewa na manyanyaswa. Wameninyanyapaa vya kutosha katika kata ya Sabasaba. Na mwanamke kinara niliyekuwa natafuta kura CCM Huyo Kwanza kunyanyaswa kwenye kata yangu na kunyang'anywa pikipiki niliyopewa na Mama Samia.
Hatuko tayari kufanya naye kazi kwa sababu amekuja CCM alikuwa anatutukana na bado hakuwa anatangaza, alisema hata akipata kura atateuliwa, na ndivyo ilivyokuwa kweli. Alikuwa anasema kwamba hata akipata kura tatu ndio atakayeteuliwa, na imekuwa hivi. Lakini sisi hatutakuwa tayari kufanya kazi na Esther Matiko, tutarudisha kadi zao, na kadi tulikuja nazo sisi wenyewe, hakuna atakayetushauri kwamba turudishe, tutazichoma mpaka kieleweke, au mtu yoyote atakayesimama kwa chama chochote kugombea jimbo, tutahakikisha tunapeleka chama upinzani kuliko Esther Matiko kushinda.
Nataka niwaambieni kabla sijawasikiliza, na naomba mnisikilize. CCM ina utaratibu wake. Mmenielewa? CCM ina utaratibu wake. Sasa kama CCM ina utaratibu wake, ninaomba mmojawapo awasilishe hiyo hoja nimsikilize, alafu nimjibu. Nani anawasilisha hiyo hoja? Nataka mmojawapo, kama ni wawili watatu, mseme hoja niwasikilize ili niwajibu. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Haya, anayewasilisha hoja yuko wapi? Haya.
CCM oye! Sisi shida yetu katibu, shida yetu Kembaki ni mtu ambaye ni mbunge wetu tunayempenda. Kembaki amefanya maendeleo. Kembaki alifanya maendeleo, anafanya maendeleo ya jamii. Kembaki Sabasaba kulikuwa hamna uwanja. Akaenda akatoa milioni 35 akanunua uwanja. Ubaya wake ni huo. Ameenda Kimenya, ameenda amenunua uwanja milioni 15. Ubaya wake ni huo. Kembaki ubaya wake ni kuleta kontena wa vitanda X-ray akaleta Bomani, angeweza kwenda kufungua hospitali yake.
Ah, nimekusikiliza mama. CCM oye!
Nataka niwaambieni tena, mimi huwa nasema kwa ujasiri bila woga. Chama cha Mapinduzi kina taratibu, kina katiba, kina kanuni. Ndani ya hivyo kuna vikao, kuna maamuzi. Mmenielewa? Chama cha Mapinduzi ni tofauti na vyama vingine vya kisiasa. Haya mnayoyafanya yako kwenye vyama vingine, sio ndani ya CCM. Mimi katika ukweli sinaga kona. Katika ukweli sina kona. Mwaka 2020 Kembaki alikuwa wangapi?
Alikuwa pili.
Kwa nini wa kwanza alitoa akaleta yeye? Nisikiliza sasa. Nisikilize. CCM oye! CCM oye! Namalizia kwa kusema Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime hakina mamlaka ya kutoa majibu ya maswali yenu. Narudia tena. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime hakina mamlaka ya kutoa majibu ya maswali yenu. Kwanza nisikilize. Kwanza yako kinyume na katiba ya CCM. Sasa unanibishia. Nasema sasa niseme nimalizie ili tuendelee kukusanyika hapa. Nasema madai yenu binafsi nimeyasikiliza na sina mamlaka ya kufanya nini. Sasa ninaombeni kwa sababu mmeshawasilisha, mtawanyikeni ili Chama cha Mapinduzi kiendelee.